Moro Online Media. Familiar sound, isn't it? But not anymore. Hold on. Not Isidingo. My God. Yeah, kuna watu wanafurahi au kuna watu wana mind? It's been 21st years, like miaka 21 toka hii tamthilia ianze. This is the lifetime tamthilia. Ni tamthilia ambayo ya maisha halisi. Isidingo. Jamani, sisi tumezaliwa mpaka tunajianza kujitambua, tumeikuta inaendelea. Leo hii nimesikia taarifa kwamba Isidingo inataka kufutwa kwa sababu ya low ratings, yani watazamaji imekuwa kidogo haivutii zaidi watazamaji, na imekuwa pia haivutii matangazo na watu ambao wangependa kuinvest kwenye tamthilia na vitu kama hivyo. Oh my God. According to Sunday World, wanasema kwamba SABC wameamua kufuta hii tamthilia kwa sababu sasa hivi haivutii watazamaji wengi. Unajua bana, kweli Isidingo kuna miaka fulani watu walianza kuichukulia poa sana, yani kuna characters wa zamani ambao kidogo walikuwa wanapendwa, wakaja wengine. Unajua, yani kila mtu wengine amekuwa akilalamika kwamba hii haiishi yani, na imekuwa ikionyesha kupitia ITV Tanzania. Sasa SABC wanasema kwamba hii ni tamthilia ambayo ilishakuwa na zaidi ya watazamaji 900,000 na kuendelea siku za weekends tu na vitu kama hivyo. Sasa mwezi wa 7 mwaka huu ilikuwa ni birthday ya Isidingo kutimiza miaka 21 toka kuanzishwa kwake, na it was good sana, na inasikitisha kuona mwisho wa mwaka tu huu ambao ameadhimisha miaka 21 ya Isidingo kufutwa kwa sababu ilikuwa ni history making more than 2 decades. Unajua, nakumbuka hata kipindi cha msimu wa birthday walimleta moja kati ya actress wa miaka mingi sana, Cherelle de Virial, a role ambayo imeplayiwa na Dashosti Michelle Bottas ambaye alikuwa ni villain. Ilikuwa poa sana, mashabiki walipenda sana ile episode kwa sababu ilikuwa ni episode ambayo iliwakumbusha watu zamani sana and stuff. Lakini pia msemaji wa SABC ambaye alitakiwa kuzungumzia kuhusiana na swala hili, yeye hakuwa tayari kuzungumza, ila tu alisema kwamba itaisha soon, it will be due in time. Sasa baada ya hizi taarifa za kuisha kwa filamu ya Isidingo au kukatishwa, mashabiki wengi sana wamekuwa wakilalamika, wengine wakitoa comments zao kwamba iendelee and stuff like that. Wewe kama Mtanzania ambaye sidhani kama uifahamu Isidingo, what's your comment? Hebu tuende comment below hapo. Una feel aje baada ya kusikia taarifa kwamba Isidingo The Need inaisha finally or in just? Subscribe to my channel at Moro Online Media. Moro Online Media.